Kama ninavyoonekana leo hapa, inawakilisha maeneo ambayo kwa kanisa letu tuko mahali pale mwaka wetu wa pili sasa, eneo la Kondoa pamoja na Chemba. Naamini kwamba na wengine huko wana kisirisiri ya labda ya kemea na nini, lakini ukweli ni huu: tukitaka Kondoa ibadilike na Chemba ibadilike, lazima tuwapende. Bila kuonyesha upendo na kuwatambua kwamba ni viumbe wa Mungu, Mungu amewaumba na amewaweka mahali pale, alafu mimi na wewe ametupa fursa ya kuwafikishia ujumbe wa neno la Mungu, yaani hawataweza kubadilika. Ila tukionyesha upendo kama ambavyo tumekwisha kuanza, watu wale haitachukua muda mrefu kusikia kwamba Fadelo imekuwa kwa Yesu, Kondoa nzima kwa Yesu na hatimaye Chemba kwa Yesu. Wito huu wa Mungu wa kumtumikia Mungu ni wito wa kushangaza. Bwana anakupa jukumu, alafu wakati unatia bidii yako katika kufanya jukumu hilo, unamkuta yeye tayari yuko hapo. Kwa hiyo ni kazi nyepesi sana, watu wa Mungu. Kikubwa kutoka kwetu ni kutii, ndipo ambapo tutakapoweza kuwafikia wale wote ambao tumewalenga kuwafikia. Mataifa ya Asia ambayo yameonyeshwa hapa yako mengi, lakini machache tu ambayo tumeweza kupitishwa huko na kuomba Mungu, kwa kweli bado wanamhitaji Yesu. Ukija Afrika ya Kaskazini kote kule, nuru hii bado hawajaiona. Sasa kufikisha ujumbe huu katika maeneo haya ambayo hayajafikiwa, ni mimi na wewe mtu wa Mungu, ndio Bwana anatutazama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kichwa cha somo ambalo nimeipa tu ujumbe huu mchana leo, inua macho yako uweze kuona baraka za Mungu mahali zilipo. Inua macho yako uweze kuona baraka za Mungu mahali ilipo, na hii inatanguliwa na utii. Inua macho yako uweze kuona baraka za Mungu mahali ilipo, na hii inatanguliwa na utii. Tunakumbuka habari za Esau na Yakobo. Ijumaa kwa wale waliokuwepo tuliangalia kwa kiasi. Baada ya tukio lile ambalo lilifanyika ya mtu ambaye alikusudiwa kubarikiwa kukamilika, maana mimi naweza nikasema kwamba Yakobo ndiye alikusudiwa na Mungu. Baada ya ile tukio kukamilika, ilionekana kwamba kuna njama za siri zinazoendelea, yamkini Yakobo angeweza kuuawa. Tukifikia hapo kwenye Mwanzo 28. Mama yake Rebeka aliposikia ujumbe ule ya kwamba watoto wake wamefika kiwango hicho cha kutaka kupigana na kuuana, alibidi achukue muda na Yakobo waweze kukaa naye. Akamwambia, ninakusihi uondoke uende mpaka nchi ya Harani, huko ninaye ndugu yangu, ukawepo huko kwa muda, ukwepe ghadhabu ya kaka yako. Yakobo alimtii mama yake, lakini ilipofika sasa kwa Isaka, mama akabadilisha ujumbe tena. Kwa maana nyingine anamwambia, unaonaje, yaani haitanifaidi kitu kama mtoto wangu Yakobo atachukua mke katika hawa binti wa Heti. Wasomaji wa Biblia najua tuko vizuri hapo na tunakwenda kwa series. Kwa hiyo alipomwambia vile, ujumbe kwa Isaka ni kwamba sasa Yakobo anatakiwa aondoke kuelekea kwa ndugu wa mama yake ili kwamba aweze kwenda kutafuta mke wa kumoa. Sasa historia nzima ndivyo jinsi ilivyokuwa, sitachukua sana muda hapa, lakini ninachotaka kukuonyesha ni pale.
Nimkimbie Esau? Kwa nini nisibaki hapa hapa? Kwa sababu baba yetu Isaka ana baraka wa kutosha. Lakini akasema wacha tu nipishe ghadhabu. Akamtii mama yake, akamtii baba yake. Sasa ninaomba upeleke macho yako kwenye Isaya Mwanzo 28 mstari wa 10, tusome mahali pale. Inua macho yako uone mahali baraka zako zilipo, na lazima itatanguliwa na utii. Yakobo asingemtii au asingewatii wazazi wake, akaendelea kung'ang'ania kubaki pale Beersheba, yamkini asingekutana na muujiza huu. Natumaini nimefika kwa Mwanzo 28 mstari wa 10. Yakobo akatoka Beersheba kwenda Harani, akafika mahali fulani, akakaa huko usiku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Akaota ndoto, na tazama, ngazi imesimama juu ya nchi, na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Bwana wanapanda na kushuka juu yake, na tazama, Bwana amesimama juu yake. Akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka. Nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako, na uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi, nawe utaenea upande wa magharibi na upande wa mashariki na kaskazini na kusini. Na katika wewe na katika uzao wako jamaa zote za dunia watabarikiwa. Na tazama, mimi niko pamoja nawe, nitakulinda kila uendako, nami nitakuleta tena mpaka nchi hii, kwa maana sitakuacha hata nitakapokufanyia haya niliyokuambia. Huyu alitii, aliinua macho yake akaondoka. Usiku wa kwanza wa safari yake ya kwenda kwa mjomba wake ulimzalia matunda yote haya. Tunaona mahali alipokuwa amelala lilikuwa ni lango la mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali pale alipokuwa amelala ni lango la mbinguni, na ameona ngazi imesimamishwa kutoka mbinguni, ncha yake imegusa nchi, na hapo akamwona Bwana amesimama, na Bwana akamweleza akamwambia yale ambayo aliyokuwa anataka mtumishi wake akapata kuyasikia. Bwana akamwambia kwamba uzao wako utakuwa kama mavumbi ya nchi. Huyu ni kijana anayeondoka, watu wa Mungu, ni kijana tu hapo nyumbani, kaelekezwa mahali pa kwenda. Si kwamba alikuwa wakati anaambiwa na Mungu alikuwa na mke wake, ni kwamba Mungu alitambua kwamba hakumwachia kitu chochote ndani ya moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Alitii, akaondoka, akakutana na muujiza wake. Mungu akamwahidi kwamba sitakuacha popote unapokwenda, nitakuwa pamoja na wewe mpaka nitakapotimiza yale yote ambayo nimekusudia kukufanyia. Leo hii tunapozungumza mahali hapa, watu wa Mungu, Mungu ametupa fursa nyingi nyingi nyingi, lakini moja ya mashaka tulionayo sisi ni kutii. Yamkini mahali pale ambapo muujiza wako au wa kwangu ulipo ni mahali ambapo kwa macho ya kibinadamu huwezi kupata kitu chochote. Ni mahali ambapo hata ungekuja kuambiwa na ukaelezwa na wataalamu wa namna mbalimbali usingeweza kuitikia, lakini Mungu anakuangalia mchana wa leo kwamba kikubwa kuliko vyote, wala hata si ile kazi ambayo iko mbele yako. Kazi kubwa kwetu sisi watu wa Mungu ni kutii. Kwa hiyo lazima tujue namna ya kuunganisha baraka wa Mungu na utii. Wachungaji wetu wamethubutu wakatuletea project kubwa kama hii ya ujenzi inaendelea mahali hapa. Yamkini Mungu alikuwa amekusudia mtu fulani Bwana akaweze kukutana naye. Yamkini mpaka sasa hivi tunaendelea huku tukichechemea, Bwana bado anaendelea kusubiri mtu fulani. Ni nani yule ambaye atakayeona kazi ya Mungu mahali fulani inafanyika akatia mkono wake bidii kuifanya hiyo kazi, Bwana akamwacha? Wengine tumemshuhudia Mungu katika maisha yetu akifanya mambo makubwa ya ajabu sana, mpaka wakati mwingine anasema hivi, kweli Mungu anastahili? Jamani, Mungu habadiliki. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Hajawahi kubadilika na hatabadilika, na wala hatabadilishwa na mazingira, wala hatabadilishwa na ugumu wa hali yoyote ile. Ugumu wowote ambao tunapitia katika maisha yetu sisi kama wanadamu, Bwana anatupa fundisho hapo na anatupa njia ya kutokea.
Yeye si dhalimu, hawezi kutupa maproject makubwa namna hii, alafu huku tukisema labda alikosea kusikia. Usije ukasaidia upande wa pili wa shetani. Sema Mungu ameweka miradi mikubwa namna hii mikononi mwetu, Bwana tusaidie. Bwana ametupa macho ya kuona, tunaona kweli, tunaona sawasawa, lakini tuwezeshe basi tuweze kuifikia hii kazi ya Mungu. Kazi ya misheni katika eneo ambalo tunaenda ni kubwa kubwa kubwa, lakini ukubwa wa kazi ya Bwana mara zote Mungu hawezi kupa wajibu alafu akashindwa namna ya kufanya ule wajibu kuweza kutimiza ipasavyo. Bwana hawezi kutuambia kwamba tukajenge makanisa pale Kondoa, tukajenge makanisa pale Chemba, alafu wakati huo huo uchumi wako ukawa chini. Hapana. Kama uchumi wangu utakuwa chini na project kubwa kubwa namna hizi mbele yangu, inamaanisha kwamba ninapaswa nimwombe Mungu anisaidie ili macho yangu yakaweze kuona sawasawa. Ile kile ambacho Mungu anachotaka mimi niweze kuiona akanionyeshe, isichukue muda mrefu sana mimi kutokuiona hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Rudisha tena macho yako hapo chini kama Biblia hujafunga. Sikiliza kitu ambapo mtumishi wa Mungu anasema hapa. Yeye kamaliza sasa shughuli yake, ameota, amesikia vile ambavyo Mungu amesema. Naomba ufike macho yako yaende pale kwenye mstari wa 16. Yakobo akaamka katika usingizi wake akasema, kweli Bwana yuko mahali hapa, wala mimi sikujua. Naye akaogopa akasema, mahali hapa panatisha kama nini! Bila shaka hapa ni nyumba ya Mungu, na hapo ndipo lango la mbinguni. Yakobo akaondoka asubuhi na mapema, akilitwaa lile jiwe aliloweka chini ya kichwa chake, akalisimamisha katika nguzo, akalisimamisha kama nguzo na kumimina mafuta juu yake. Akaita jina la mahali pale Betheli, lakini jina la mji ule hapo kwanza ulikuwa unaitwa Luzu. Yakobo akaweka nadhiri akisema, Mungu akiwa pamoja nami, akinilinda katika njia ninayoiendea na kunipa chakula nile na nguo nivae, nami nikirudi kwa amani na amani nyumbani mwa baba yangu, ndipo Bwana atakuwa Mungu wangu, na jiwe hili nililolisimamisha kama nguzo litakuwa nyumba ya Mungu, na katika kila utakalonipa hakika nitakutolea wewe sehemu ya kumi. Mtu huyu ameona ngazi imesimamishwa. Mtu huyu Mungu amesema naye. Yeye alichomalizia akaweka nadhiri. Kwa hivyo sasa nadhiri ile aliyomwekea Mungu ikaleta matokeo makubwa sana kule alikokuwa anakwenda. Kama Mungu alikuwa anasema labda yamkini ingemchukua miaka 30, ingemchukua miaka ngapi ili aweze kubarikiwa, Bwana ilibidi afupishe ule muda, maana mtu huyu ameweka nadhiri, na nadhiri yake imesema, mahali hapa nilipolala hakika hii ni lango la mbinguni, na mahali hapa niliposimamisha ile jiwe lililokuwa ameweka chini ya kichwa chake, hapa nitamjengea Mungu nyumba. Jamani, Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Naamini tunakwenda vizuri. Baada ya kupokea maono makubwa namna hii, yeye alipoambiwa na Mungu, Mungu alipozungumza naye, ilibidi Yakobo abadilishe mtazamo wake, kwamba alikuwa anakwenda tu kwa mjomba wake kumkimbia ndugu yake, kumbe Mungu alikuwa na agenda nyingine nyuma yake, na agenda kubwa ndio hii. Ndio hii amempa utumishi kwamba hapo ulipolala, hapo hii ni lango la mbingu. Kwa hiyo mahali hapa panatakiwa nyumba ya Mungu. Yeye ameona fursa. Yamkini ingemtokea mtu mwingine angekemea kwamba sasa sina hata kitu, au mfuko wangu naona kabisa hauna kitu, unanipa mawe utakuwaje nyumba ya Bwana? Lakini hali yako, hali yangu haiwezi kuzuia Mungu kutokutimiza wajibu wake kwa kila kusudi alilotupa. Wakati mwingine sisi tunang'ang'ana na hali fulani tu kwa sababu ya mazingira yetu. Hofu yetu kubwa inakuwa ni kwamba sina fedha. Hofu yetu kubwa inakuwa mazingira yangu bado ni duni. Lakini kumbuka, Mungu anaongea na kijana tu, tena amekimbia ndugu yake, anakwenda eneo lingine kutafuta maisha, bado anaendelea kupata maisha. Mungu anabadilishia sura yake kijana. Watu wa Mungu, Mungu ametupa macho Kabisa. Bwana alibadilisha maisha yangu baada ya kuona tu ujenzi wa nyumba ya Mungu mahali hapa ni fursa. Mungu aendelee kutusaidia na aendelee kutufungulia macho yetu yaone sawasawa. Kazi mbalimbali anazotupa na kutuwekea katika mikono yetu ni katika anatafuta kutubariki. Wala Mungu sio dhalimu kwamba sasa wewe hali yako ya chini kabisa akakuletea project kubwa namna hii, unasikitika, unanung'unika. Hata Bwana akitaka kukupa upendo basi anakukuta moyo wako wakati wote umesononeka. Hebu kwa jasiri mwombe Mungu nione kwenye hichi ninachokifanya. Bwana nisaidie. Wala Mungu kwenye maeneo haya ya utumishi watu wa Mungu na kutumikia sisi na mali zetu alizotupa, wala hahitaji kitu kingine chochote zaidi tu ya utii wetu. Kwanza isitoshe, fedha na dhahabu si za kwake. Yes. Fedha na dhahabu ni mali ya Mungu wetu. Zaburi 24 ndivyo inavyotuambia hivyo. Sasa kama tunapata anatupa miradi yake kadha wa kadha, na hapo hapo hatuna fedha mfukoni, basi tuna haja ya kuomba na kumwambia Mungu, tazama moyo wangu uko tayari. Lakini kwa sasa labda yamkini mfuko wangu haunipi ushirikiano, Bwana atabadilisha huo mfuko. Mungu anapoongea na Yakobo, jamani, kijana tu mdogo kwenye fimbo yake anaelekea kwa mganga, lakini amepewa agenda kuja kumjengea Mungu nyumba. Na sisi tuna nyumba ya Mungu ya kujenga, si moja tu iliyoko hapa, tuna nyumba nyingi za kujenga. Huko Kondoa kote kunatakiwa makanisa yajengwe, watu wahubiriwe habari njema za Yesu Kristo, watu waambiwe upendo huu wa Yesu ambao sisi tunao hapa, maana tusipokwenda hawataweza kusikia habari hizi. Kuna mishonari mmoja wa Mungu amesema hivi, fedha zote anazozihitaji Mungu katika kumtengeneza mishonari aliyadhabihu maisha yake kumtendea Yesu kwenye eneo fulani iko kanisani. Hapo watu wanaangalia chini, ziko kwetu hapa kanisani. Fedha zote ambazo Bwana anazozihitaji kwa ajili ya utumishi wake kwenye eneo lolote lile ziko kwetu kanisani. Sasa zikiwa kanisani ziko kwa nani? Kabisa, kwa kwako, iko kwangu. Tunajicheleweshea tu hapo sasa hivi, lakini Bwana ameweka mambo makubwa mbele yetu. Nashukuru Mungu ambaye anatuonekania kanisa la Calvary katika majira haya. Ni kweli kwamba kazi tunayofanya inagusa moyo wa Mungu, hata kama inafanyika kidogo kidogo, lakini inagusa moyo wa Mungu. Na wale wote waliotia mikono yao bidii katika kufanya kazi, lazima Bwana awaonekanie, lazima Bwana awaonekanie. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba niruke niende mbele kidogo, alafu nisome kitu kingine, tutakuwa tunaanza kuhitimisha. Yakobo anafika kule alipokuwa anakwenda. Kwanza pale mtoni tu, kwenye sehemu ambayo walikuwa wananywesha mifugo. Kumbuka aliondoka pia akiwa na mahitaji ya kuoa, sio jamani, pamoja na kumtoroka baba yake. Wakati huo huo anafika pale anakuta watu wamekaa na mifugo mahali pale, anauliza jamani, mbona asubuhi mkakusanya mbuzi maeneo haya na ng'ombe na mifugo asubuhi yote? Akaanza kuuliza, jamani, mnafahamu mtu aitwaye Labani? Akamwambia kabisa tunamfahamu. Tena yule binti yake ndio analeta mifugo hapa kunywesha. Kwa hiyo pale pale jamaa akawa hata hajafika kwa Labani tayari ameshamwona mke wake. Kwa hiyo mahitaji yetu mengine, watu wa Mungu, tunapofocus kwenye kazi ya Bwana unakutana nayo. Si ndio? Ya huyu mtu tutapita huko amebarikiwa na nini, lakini mahali ambapo ujumbe wangu umesimama ni pale alipoweka nadhiri yake kwamba hakika akirudi salama Bwana atampa chakula ale, nguo avae, na akarudi salama nyumbani kwa baba yake, hakika Bwana atakuwa Mungu wake. Hichi ni kitu kikubwa sana alichokuwa anatafuta mtu wa Mungu. Na pale aliposimamisha jiwe ndipo patakapokuwa nyumba ya Mungu. Sasa huyu mtu ana agenda na Bwana. Mungu amcheleweshe ya nini sasa, kama yule ambaye amekusudia yuko toka kwa anakuja. Akiwa mgeni hivyo Bwana siku hata hajafika kule kuhusika, amekutana na mke wake. Amefika mahali pale kwenye nyumba ya Labani. Ili utambue kwamba mtu huyu Mungu amebariki. Amefika nyumbani kwa Labani mwezi mmoja tu matokeo yamejionyesha.
Watu wa Mungu, tunalazimika sisi kujitazama na kuangalia upya katika maeneo yote ambayo Mungu amekupa kufanya kazi au amekupa kufanya biashara, chochote kile ambacho unachokifanya. Mazingira ya Labani baada ya mtumishi wa Mungu kuingia, yule ambaye amekusudiwa na Bwana kubarikiwa, yalibadilika. Mwezi tu huyu mwezi mmoja, Labani anasema utanitumikia bure. Jamaa akamwambia, "Ah, wala sio bure. Miaka 7 hapo nitakutumikia, nitalisha kondoo zako, nitalisha wanyama wako kwa ajili niweze kulipa labda mahari ya mke wangu Raheli." Basi akapewa jukumu achunge pale. Lakini Mungu alipompeleka mahali pale, kazi kubwa ya Yakobo ilikuwa kwenda kuchunga ng'ombe wa Labani kwa maisha yake yote. Je, ni mara ngapi katika maeneo yetu ya kazi kila tukifika, je, tunabadilisha mazingira ya kazi? Tajiri wako anasemaje akikuona pale kazini? Kwenye eneo lako la biashara, wale waliokuzunguka wanaonaje? Wanahisi kwamba mtu huyu kweli abarikiwa, mtu huyu kweli anamfahamu Mungu, mtu huyu kweli. Labani hakutaka basi kwa taarifa yako kuachana na huyu mtu kabisa. Kiendelea pale mbele, maana sitakuwa napita kwenye kila mstari, lakini naomba tuende mstari wa 25 wa sura ya 30. Mstari wa 25 Mwanzo 30 unasema hivi: Ikawa Raheli alipomzaa Yusufu, Yakobo akamwambia Labani, nipe ruhusa niende kwetu na kwenye nchi yangu, nipe wake zangu, nipe watoto wangu niliokutumikia, nende zangu, maana nimejua utumishi wangu niliokutumikia. Labani akamwambia, iwapo nimeona fadhili machoni pako, kaa, maana nimetambua ya kwamba Bwana Mungu amenibariki kwa ajili yako. Watu wa Mungu, tuko sawasawa? Wakati ule anapoota ndoto, Mungu alimwambia atambariki na wala sio yeye tu, kwa ajili yake nchi nzima na ulimwengu mzima umebarikiwa. Kwa ajili ya Yakobo leo tunaita Israeli, si ndio? Ya, tunapoita Israeli, Mungu bariki Israeli, Mungu Bwana anaposema kumbuka Israeli, naye atamkumbuka. Hivyo hivyo ni haya yote yametokana na Yakobo. Akasema mshahara wako utakao nami nitatoa. Ni mara chache watu kukutana na waajiri wao wakiuliza mshahara wako unataka nitatoa. Huyu jamaa alitambua nafasi yake. Aliingia pale, mifugo walikuwa wachache. Alipotumika miaka 14 aliona kabisa kwamba kumebadilika kabisa. Jamaa hapa amebarikiwa na mifugo ya kutosha na kila kitu cha kutosha. Naye akaanza kuidai haki yake kwamba sasa bwana, mimi naondoka. Labda akaona kulikoni huyu mtu wa Mungu aondoke mwenye baraka hizi ambazo toka alipofika nyumbani kwangu nimebarikiwa kiasi hichi. Akamwambia bwana, hapana, usiondoke, mshahara wako utakaosema mimi nitautoa. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Hii inaonyesha ni namna gani watu wa Mungu tulipobeba kitu cha thamani sana sisi watu wa Mungu. Labda tu tujiondoe kwenye hiyo kwenye huo utaratibu wa kwamba uko mahali fulani wewe ni mwaminifu, lakini ukajenga uaminifu wako, Mungu hatakaa kuacha. Mungu hatakaa kufanyaje? Hatakaa kuacha. Ninaomba kwa sababu muda unakuwa pia sio rafiki, naomba uende Mwanzo 32. Nikuonyeshe tu kwa kifupi wakati Yakobo alipokuwa anaenda kwa Labani alikuwa ni mtu wa namna gani. Yamkini wanadhania kwamba jamaa alikuwa na kundi fulani la ng'ombe, la mbuzi, la kondoo ameswaga. Hapana. Mwanzo 32 mstari wa 9. Mwanzo 32 mstari wa 9. Yakobo akasema, Ee Mungu wa baba yangu Ibrahimu na Mungu wa baba yangu Isaka, Bwana uliyeniambia, rudi uende mpaka nchi yako na kwa jamaa zako, nami nitakutendea mema. Mimi sistahili hata kidogo hizo rehema zote na kweli yote, rehema zote na kweli yote uliyomfanyia mtumwa wako. Maana nilivuka mto huu wa Yordani na fimbo yangu tu.
Weka pause kwanza. Alivuka Yordani akiwa na nini jamani? Huyu ni Yakobo, Mungu anazungumza na Mungu wake kwamba nilivuka tu Yordani nikiwa na fimbo yangu. Fimbo labda kwa ajili ya wanyama tu wakali huko njiani, lakini alikuwa pia hana kitu anachokichunga kwa wakati huo. Lakini alitambua kwamba sasa wakati huu anaporudi akiwa na baraka mkubwa, anatambua kuna mambo mawili ambayo anayahofia mbele yake. Anahofia kwamba kwa kweli anaondoka nao, maana tayari amekwisha kuondoka hapo. Kwa utasoma hii series ili upate hii concept vizuri, nenda sura ya 38, sura ya 28 mpaka 34, hapo unaweza kupata kitu. Lakini Yakobo anamwambia Mungu wake, rehema hizi zote, fadhili hizi zote, Bwana ulizoninua, sistahili mimi mtumwa wako tu, nilivuka Yordani nikiwa na fimbo. Alikuwa anatambua uwezo na uwepo wa Bwana wa Mungu. Sisi leo hii Bwana anatubariki tu kidogo, yani ndio anataka kujipanga kukubariki, hata hatujapaa tuanze kuisema. Mtu anatafuta namna ya kutoroka. Mtu anaona sasa haya mambo haya Bwana yameshakuwa mengi kila, yani watu wa Mungu tunajiingiza kwenye maeneo fulani magumu sisi wenyewe. Bwana atusaidie sana. Mungu atusaidie macho yetu tunapoyainua kwenye zile fursa ambazo anataka hiyo fursa iwe kwetu. Yaani macho yetu yaone maeneo hayo sasa. Yakobo yamkini angekuwa anaona jinsi ambavyo Labani angebadilishia mshahara wake karibia mara 10, angeahirisha kabisa kwenda huko. Lakini kwa kuwa ni kusudi la Mungu pia kuweza kufika mahali pale, Mungu alimbariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tuangalie tena kisa kingine kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili. Ni ujumbe wangu mchana wa leo utakuwa umemalizikia hapo. Inua macho yako uweze kuona baraka za Bwana mahali ambapo Mungu amepakusudia. Wafalme wa Pili ile sura ya 7. Wafalme wa Pili ile sura ya 7. Neno la Mungu linasema mstari wa kwanza na wa pili na wa tatu hapo tu. Wa kwanza na wa pili. Elisha akasema, lisikieni neno la Bwana. Bwana anasema hivi, kesho panapo saa hii kipimo cha unga mzuri kitauzwa kwa shekeli na vipimo viwili vya shairi kwa shekeli langoni pa Samaria. Mstari wa pili, basi yule akida ambaye mfalme alikuwa akitegemea mkono wake akamjibu yule mtu wa Mungu akasema, tazama, kama Bwana angefanya madirisha mbinguni, je, jambo hili lingewezekana? Akamwambia, angalia, wewe utaona kwa macho yako, lakini hutakula. Mtumishi wa Mungu Elisha anawaambia watu, tazameni, Bwana asema kesho unga mzuri utapatikana kwa shekeli na shairi vipimo viwili kwa shekeli. Mashaka makubwa na hofu ikamkuta yule akida. Jambo hili linawezekana? Hata Mungu angefungua madirisha, je, jambo hili linawezekana? Alipata mashaka makubwa sana huyo akida. Lakini mtumishi wa Mungu Elisha hakumwonyesha mchakato, na pia hata angemwonyesha asingeweza kuamini mchakato utakapokuwa mpaka kesho yake unga mzuri unapatikana kwa shekeli moja. Na sisi kadhalika, au kwenye mchakato huo wa baraka, hapo ndipo mahali ambapo mara nyingi tunakosea. Tunaanza kuwa na hofu na Mungu wetu, tunaanza kuwazia kwamba hili haliwezekani, hili halijawahi kuwa. Yaani hapo ndipo mahali tunakosea. Elisha yamkini angewaambia kesho asubuhi na mapema wataondoka wakoma, watafika kwenye jeshi la Washami na Mungu atasikilizisha masikio yake, masikio wale wanajeshi wataanza kukimbia. Nafikiri yule akida angezimia kabisa. Singeweza kuamini haya ambayo yale maneno ambayo mtumishi wa Mungu anamwambia. Watu wa Mungu, namna gani ambavyo Mungu anaibadilisha kesho yako na namna gani Mungu ambavyo atakapokuwa anakubariki. Mimi nadhania kitu cha msingi sio kupambana na hiyo hali. Kitu cha Mungu alibadilisha Yakobo jina wakati anarudi. Kuna mahali walikaa naye usiku kucha, akambadilisha jina. Jamaa anamuuliza, wewe ni nani? Kaambia, kwa nini unataka kufahamu jina langu? Kuanzia leo utaitwa Yakobo, tena unaitwa Israeli. Mungu ana mpango wa kutubadilisha majina, watu wa Mungu. Hatutabakia hivi tulivyo. Watu watatutazama, watatuona kweli hao wamekuwa watu tofauti, kwa sababu tumetia mikono yetu nguvu, mikono yetu bidii katika kazi ya Bwana. Mungu hawezi kututazama tu hivi akatubariki akatuacha tu hivyo hivyo. No, hayuko hivyo Mungu wetu tunayemtumikia. Yule akija na mashaka yake na hofu yake na namna ambavyo alivyojihisi kwamba itakapokuwa, akamwambia hivi itawezekana? Wewe mtoto hapa haijawahi kutokea. Watu wametokosa watoto wao, wamewala watoto. Sura ya 6 Wafalme wa Pili. Kuna mwanamke, wanawake wawili walikubaliana, leo tunamla mtoto wako alafu kesho wa kwangu. Mfalme akaja kusikia hiyo issue, lakini haikujalisha Elisha alichokuja kusema, alisema neno la Bwana kwamba kesho unga mzuri utapatikana kwa shekeli, tena vipimo viwili vya shairi vitapatikana pia kwa nini? Tuko pamoja kweli na kanisa? Vipimo viwili vya shairi vitapatikana kwa nini? Kwa shekeli. Tumesoma wapi hapa? Kwa hiyo Mungu wetu si Mungu wa kuogopwa, si wa hakuna mazingira yanayoweza kubadilisha. Sawa, ukame umekuwepo hapo muda mrefu, sawa. Hali ya watu wetu hapa ni duni kabisa, sawa. Lakini yeye kakusudia kwamba kesho unga mzuri utapatikana. Kesho vipimo viwili vya shairi vitapatikana katika lango la Samaria. Hiyo ndio ujumbe wa Mungu, kwamba watapita mchakato huu, kwamba wakoma watatokea, nini kitatokea. Hiyo sio shughuli, sio biashara ya Mungu. Mchakato wacha uende kama ulivyo, lakini wewe tu kusudia kesho. Lakini ukisoma mstari wa 17 kumalizia mpaka 20 pale, huyu mtumishi wa Mungu kwa mashaka yake na ile neno la Mungu liweze kutimia. Maana kama unga umepatikana na yule mtu aliyekuwa na mashaka aliambiwa atakufa, si lazima afe. Unga unapatikana, shairi ile vipimo viwili vinapatikana kwa shekeli, lakini yule aliyekuwa na sita sita anatakiwa kuondoka. Mfalme alikuwa anamtegemea katika lile lango la Samaria kwamba yeye ndiye atakayesimamia ugawaji wa ule unga na ile shairi kwa bei ile ya shekeli. Lakini yule jamaa alipofungua lile lango aliambuliwa kukanyagwa na kufa. Alichobakia pale jamani, alifanyaje? Si katengeneza na mikakati kwamba nitaisimamia vizuri hii, eh? Hao watu watapata haki yao, watapata haki yao kwa bei ile ambayo mtumishi wa Mungu alisema. Lakini akasahau kwamba aliambiwa hakika wewe utakufa. Utaona tu kwa macho yako amegeuka kule. Sasa Mungu atusaidie sana kanisa. Wakati mwingine Mungu anatupitisha mambo mazito na makubwa namna hii mbele ya macho yetu. Tusitazame na kuangalia ukutani na kumwachia mchungaji jukumu hili na kusema wacha endelee kusimama madhabahuni, endelee kusema. Maana mimi nafahamu watu walio waoga. Kuna wengine nimewahi kukutana nao mahali wakithubutu kusemea kwamba hichi alichokuwa ameona mchungaji wetu Musa Kimaro haikuwa sahihi. Lakini ninakwambia mtu wa Mungu, wale watu sasa hivi hawashikiki. Wao wanakimbia hapa, wanakimbia pale, wamekuwa ni mitume, wamekuwa ni manabii, wanahangaika huko na kule, maana wao ni vitu vile vya haraka. Kusikia taarifa kutoka kwamba chukua gari yako, chukua mke wako, chukua nini, hivi ndio vitu ambavyo watu wanapenda kusikia. Lakini ukweli ni kwamba ili Mungu atubariki lazima tupite kwenye michakato. Na ili Mungu aweze kutubariki, fursa anapotupa, anapotazamisha fursa zake kadhaa, tusiipe kisogo, tusikimbie majukumu ya Mungu. Ukajifungia mahali ukasema labda itapita hii, inapita, lakini wewe umekwisha kusababisha shida. Bwana anaweza kweli kapita na wewe umefanya ulichokifanya, lakini ukashangaa wewe kukimbizana tu kila wakati Hapa